Nimekutana nao warembo wazuri, wenye shepu zao, sura zao nzuri, lakini kwako nimezama na tapatapa mfa maji, maana sijui umenipa nini, sielewi hatima yake nini. Mi kwako zuzu zuzu, kichaa sijielewi. Kama nikikosa usisite niambie, tulidumishe penzi, tusonge mbele, Mola tulinde, tuishi kufa kuzikana. Kila nikimisi uwepo wako darling, najikuta natekewa, ona presha inashuka inapanda, mwenzio watanizika, yeah. Nikupendae, kumbe wewe nimegundua wewe, nikupendae, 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 nikupendae na wewe.
Mm. Umekuwaje tena wewe? Eh? Hebu fanya hivi fanya.
Sijaumia.
Ah.
Nilikuwa nakutania.
Sasa ndio utani gani huo wakati tuko kazini hapa?
Ila nilikuwa nataka kuzungumza na wewe.
Ah, tunazungumzia nyumbani, tufanye kwanza kazi. Sasa wewe aisee, Kristian unakuwaje?
Mimi nataka kuzungumza na dakika 2 tu basi.
Haya.
Unajua nini Soni? Wewe ni kijana mzuri sana. Mpole, una hekima na unastahili kupendwa pia. So mimi nilikuwa naomba tuwe wapenzi.
Yaani mimi na wewe tuwe wapenzi.
Nakupenda.
Hivi unaona hiyo inaingia akilini kweli hiyo ukifikiria? Hivi unasahau kama tulivyoongea ile siku tumekuokota tuliongea nini pale na mama akiwepo? Tulisema mimi na wewe ni ndugu, tutaishi kama kaka na dada. Sasa wewe tena unanipenda?
Kwani wewe unipendi?
Ah ah. Siwezi nikasema nakupenda au sikupendi wakati mimi nakupenda kama dada yangu. Umeshaona? Na mama ndo anajua. Imagine sasa mama akajua kama mimi na wewe ni wapenzi. Hivi unafikiri atatuchukuliaje? Tutakaaje pale nyumbani?
Basi mimi nitazungumza naye.
Ah. Labda hapo kama utaweza kuzungumza naye hadi akakuelewa, hapo sawa. Lakini sitaki kumkera mama yangu mimi.
Oh, twende basi nyumbani sasa mimi nishachoka.
Twende nyumbani. Ah, kwa kweli nyinyi watoto wa mjini bwana. Yaani saa 5 hii twende nyumbani. Wakati sina mama waga tunashindaga, unacheki ile eneo lote hili. Huwezi kuamini hapa tumefanya siku 2 tu. Leo hii saa 5 tu hivi twende nyumbani.
Basi tumalizie hapo tu.
Eh, tumalizie malizia hivi vya huko alafu tuende sasa. Kwa kweli hamjui kazi watoto wa mjini. Kwa hiyo.
I see, hongera sana bana. Ulitumia juhudi kubwa sana. Nikupongeze kwa hilo.
Yaani sasa nyinyi mmenifanya nianze kuamini yale mambo ya wenzetu kule wale Wahindi. Unacheki movie fulani mtu anapigwa kofi moja mpaka anatoka vumbi anadunda mara tatu alafu bado anaendelea kuishi. Ndio hivyo. Hivi wanangu, wewe unaamini atawezaje kile kitu?
Shida yako ni ubishi. Sasa kama mtu kaeleza hapa, unataka uaminije sasa wewe? Unataka kuaminije kuhusu hiyo tukio?
Niona wanangu, kilichotuleta hapa ni chai. Tunywe chai tuondoke.
Shida yako ni ubishi.
Nimekutana nao warembo wazuri, wenye shepu zao, sura zao nzuri, lakini kwako nimezama na tapatapa mfa maji, maana sijui umenipa nini, sielewi hatima yake nini. Mi kwako zuzu zuzu, kichaa sijielewi. Kama nikikosa usisite niambie, tulidumishe penzi, tusonge mbele, Mola tulinde, tuishi kufa kuzikana. Kila nikimisi uwepo wako darling, najikuta natekewa, ona presha inashuka inapanda, mwenzio watanizika, yeah. Nikupendae, kumbe wewe.
Wewe Vipi? Mbona uko?
Ah, mimi nipo tu nimetulia hapa. Vipi kwanza?
Lakini kama nakufananisha vile wewe sio Soni?
Soni? Wewe umenifahamu vipi mimi?
Nilikuwa nakukuta pale garage.
Garage pale. Ah, sawa madam. Walikuwa wanakuita madam.
Ndio.
Ah, tuenda nyumbani kwako tukatengeneza pikipiki, si ndio?
Ndio.
Ya, mimi mwenyewe hapa ni mgeni, nilipokelewa na jamaa. Sasa kwa bahati mbaya nimesahau nyumba ambayo tulikuwa tunaishi. Kwa hiyo ndio maana imeniwia wakati mgumu sana. Mpaka sasa hivi nimesinzia hapa.
Kwa unataka kuniambia wewe ulisahau njia ya kurudi, si kwa kakako, si kwa blaza yako?
Ya.
Vipi, naweza nikakusaidia tukaenda kuishi nyumbani kwangu?
Ah, hakuna shida, lakini vipi kuhusu hao unaoishi nao nyumbani, watalichukuliaje hili swala?
Ah, mimi pale nyumbani naishi peke yangu, siishi na mtu yote yule.
Uko peke yako?
Ndio.
Basi sawa madam, mimi niseme tu asante kwa msaada wako.
Usijali.
Ndio.
Karibu, hapa ndio nyumbani kwangu.
Ya, ni pazuri.
Usijali.
Ah, kwa sababu mimi najua chumbani ni sehemu ya special kwa wapendanao. Kwa hiyo ndio maana nashangaa sana mimi na wewe kunifikishia chumbani ili hali tumepita sebleni kule. Tumepita viti, tungekaa tukaongelea kule tu. Madam nini?
Nitokea kupenda.
Lakini madam, mbona tunataka tumkosee Mungu kiasi hiki?
Usijali. Usijali. Hapo haiwezekani kupumzika. Kumbuka hapo hamna neti. Neti ya kitandani. Mbona kama mtoto?
Madam, ngoja kwanza. Hivi una uhakika unaishi mwenyewe humu ndani?
Ndiyo, naishi peke yangu. Usijali kwa hilo.
Asante. Vipi? Soni amerejea?
Hajarudi, kwani hujamuona kule?
Nilipita gereji pale hayupo. Lakini ila asubuhi nimemfanikishia kazi pale kwa kina Dula. Ya, nilimwacha anafanya kazi na kina Sopoka, but nimepita tena sijamkuta.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Na huko Tambuli sema yeye ni mgeni.
Anyway, yeye ni mtu mzima. Hatuhitaji kumwaza sana. Yeye ni mtu mzima. You never know. Labda ile harakati ameona ngumu katafuta maisha nyingine. Ninapofikiria tu kumpelekea vitu vyake. Chukue begi lake nimpelekee pale gereji basi. Na ataanza maisha yake. Hatuwezi tukambeba, huu ni mzigo. Hapa ni mjini, kumbuke mke wangu. Kusema kwamba tutaishi na kila mtu hapana. Atalalia makochi mpaka ataishi.
Okay, sawa.
Ndio hivyo. Nitachukua begi yake nimpelekee pale gereji basi. Atalikuta pale.
Okay, karibu.
Mimi hata huko ndani siingii bwana. Kaa tu hapo. Nahisi njaa sana. Kama kuna chochote unipatie au niandalie chakula. Sawa, niko hapo.
Karibu. Nimekuita hapa hivi, kuna watu wanataka kukamati.
Ndio.
Kuna Ilali na huyu bosi wa Nyangalamila, si unawafahamu?
Nafahamu.
Nataka ukaniletea hapa ofisini au?
Haya.
Haya, majukumu mema.
Haya, kazi njema.
Kwako pia.
Toka nje bwana, vipi? Ewe, piga magoti.
Wewe nani kwanza ni wewe nani?
Piga magoti hapa.
Wewe nani?
Hayakuhusu wewe, piga magoti. Fanya fundi wa kupenda wewe. Shenzi sana wewe.
Vipi? Mbona umelala? Hauendi kuoga?
Mimi niko poa tu.
Labda kuna shida yote.
Umefurahi sasa kwa ulichokifanya jana,
Ndio.
au sio? Lakini mimi nikwambie tu kweli madamu, siwezi kukaa kwenye mahusiano na wewe na siwezi kuendelea kumsaliti mpenzi wangu. Unajua fika kuwa nilikwambia kuwa na mchumba wangu ambaye nategemea kumuoa hivi karibuni, ndio maana nikaja mjini huku kutafuta maisha. Sasa sahau kuhusu kuwa na mimi, sawa?
Kwa unataka kuniambia mimi sio mwanamke, si ndio?
Sikupendi.
Mimi nakupenda.
Nimekutana nao warembo wazuri wenye shepu zao sura zao nzuri, lakini kwako nimezama na tapatapa mfa maji, maana sijui umenipa nini, sielewi hatima yake
Sopo Kanyonga.
Naam.
nini.
Kuhusiana na hii begi sasa tunafanyaje?
Ah, ili begi nadhani tulichukue, tulihifadhi.
Sawa.
Endapo atakuja tutampatia hili begi.
Eti eh?
Eh. Da. Watu wengine bwana. Yaani kaja juzi tu lakini kashakuwa mwenyeji.
Sasa kama begi imerudishwa hapa itakuwaje? Oh, madam karibu.
Asante, habari?
Salama, habari za mchana.
Safi.
Sawa.
Habari? Salama, habari?
Safi madam.
Umependeza kweli madam.
Vipi, mbona yule mwanaume hapo unapokea sana kulikoni?
Ah, yule jamaa ameleta ile hapa begi.
Begi?
Yeah.
Begi limekuwaje tena?
Ah, ili begi ni la Soni. Na hata hapa kazini ana siku 3 haonekani. Hatujui alikoenda sasa.
Yaani siku 3 haonekani kazini. Nimeshajaribu kumtafuta hata siku moja.
Mimi nadhani kwa vile unamtafuta na sisi hapa tunamtafuta na yule kaka yake sijui brother yake anamtafuta, tusaidizane ili tujue namna gani tutampata.
Basi fanyeni kumtafuta tafuta, mkipata hizo taarifa zake basi na mimi mnijulishe basi.
Sawa madam, tutafanya kama ulivyosema.
Basi sawa. Kazi njema.
Haya, mchana mwema madam.
Soni babe.
Yes babe. Naambia nilikuwa najimwagia mwagia kidogo.
Ah, kumbe.
Yeah. Vipi mbona leo umewahi kurudi hivi?
Leo nimewahi kurudi kwa sababu kuna rafiki yangu amenialika basi.
Ah, kwa hiyo ni dharura sasa. Sawa.
Nikatoka kazini mapema.
Oh.
Basi poa sasa.
Lakini nimetoka kazini mapema makusudi. Wewe na mimi tunaenda kwenye party.
Uondoke na mimi?
Yes.
Sasa kweli madam ulivyo hivyo wewe na mimi na muonekano wangu, huoni kama atakuaibisha kwa marafiki zako?
Usijali. Nguo zipo nimeshakununulia tayari.
Oh.
Ngoja nikakuchukulia.
Basi sawa.
Chukua shati lako ujifute kidogo. Najua tutafurahia. Nguo hizi hapa.
Ah, wow baby, nguo nzuri kweli.
Usijali. Pia na viatu hivi hapa.
Sasa baby, umejuaje vinanitosha?
Havitakutosha tu.
Na maana siku mbili tatu hizo umesha ni kalili na nachukua namba ngapi? Basi asante.
Sawa.
Eh. Basi.
Usijali. Hey, hapa na simu utakuwa unatumia.
Lakini baby, mimi sijawahi kutumia simu ya hivi.
Nitakufundisha tu, usijali.
Mbona kuchukua kadogo kenye vibonyezeo hapa?
Ah, shapitwa na wakati.
Sasa utaiweza kweli?
Ndio utaiweza.
Basi mimi niseme asante sana mpenzi changu.
Basi usijali.
Nimefurahi sana kwa zawadi zako.
Ngoja mimi nikajimwagia maji.
Bye. Basi sawa, mimi niko sebuleni na kusubiria.
Okay.
Madam vipi?
Safi.
Mimi najua umeshamaliza kujiandaa tuondoke. Kumbe bado umekaa tu hivi. Shida nini? Umekosa nguo au? Nini shida sasa? Au umeahirisha? Umepokea simu mbaya au? Sema sasa shida nini?
Nimekutana na warembo wazuri wenye shepu zao sura zao nzuri, lakini kwako nimezama na tapatapa mfa maji, maana sijui umenipa nini, sielewi hatima yake nini. Ni kwako zuzu zuzu kichasi.